Tamannaita bilminna walminnatu fi minna minnatuka ya Mannan ya Razzaq tarazzaqta birrizqi warrizqu fi rizqi rizquka ya Razzaq. Ilahi إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحد في ملكه ما له ثاني يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنسى أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لست تنساني. والله ثم والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأقوان بدرا نيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد. اللهم فصل على سيدنا محمد الذي جاءنا بكتابك الشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها ومن تمسكهما عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرضهما ظل في ظلام الليل إذا يغشاها. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma, dokta wa umma, mpatanishaji wa umma, muongozaji wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo nikakuhusieni kwa kukuambieni usikum wa nafsi, nimekuhusieni nyinyi, lakini pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyotambua, Allah ametuambia katika kitabu chake kitukufu pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu hakuumba wale majini ili tuwaje kukaa katika ardhi hii, waje kutembea katika ardhi hii, waje kuongea katika ardhi hii, Vile vile hawakuumbwa wanadamu kwa niaba hiyo na mengineyo, ila kusudio tuliloumbiwa sisi al-ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndiyo kusudio Allah amekusudia kutuumba kwa hilo, kuwa hatufanyi ibada ni jeuri yetu, kujisahau kwetu ndiyo kunatupelekea tusifanye ibada. Lakini mimi leo hii nakuhusieni, lakini pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yangu leo hii katika msikiti wetu huu nitakuwa na neno moja lilozungumzwa na bwana mmoja miongoni mwa maneno yenye kushangaza, maneno ambayo ukikaa kuyaangalia juu kwa juu huenda ukaona kama ni maneno fulani yanaweza yakakutoa katika dini, lakini yaangalie kwa ndani utaona yana umuhimu gani kwetu sisi Waislamu, hususan Waislamu tuliokuwa katika zama hizi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah amemwambia kutokana na zama hizo. Pale Allah alipozungumza katika kitabu chake kitukufu, amesemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Allah amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mungu ameziapia hizi zama. Sasa katika zama hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kuwapa ovyo Mungu kama mimi na wewe. Mungu huwa hapi kimchezo mchezo tu. Mungu ukiona ameapa, basi hapo kuna jambo kubwa. Sasa hususan katika zama zetu hizi, hili neno linatufaa sana, tulishike kwa mikono miwili. Bwana mkubwa huyo anasema nini? Bwana mkubwa anasema itta'idh bighairika wala yatta'idh ghairuka bik. Neno lenyewe ndio hilo tu, itta'idh bighairik, wewe jifunze kwa mwenzio, wala yatta'idh ghairuka bik, wala wewe usikubali mwenzio ajifunze kwako. Wewe jifunze kwa mwenzio, lakini usimpe nafasi mwenzio iwe sababu eti yeye ajifunze kwako. Usikubali hata siku moja. Ukiangalia ni maneno mabaya. Utaangalia tumeambiwa bwana Muislamu kio chake Muislamu mwenziwe. Muislamu inatakikana ajifunze kwa Muislamu mwenziwe, kumwangalia zile khulq ambazo anazozifanya. Jifunze katika tabia nzuri, ili waweze kuongozeka, ili waweze wao kuiga kutoka kwetu. Lakini uigaji huu, je, mimi na wewe hivi leo kuna kafiri yoyote au Muislamu yoyote anaweza akaiga kitu kizuri kwako? Naweza ukawa usinielewe ninachokizungumza, Lakini biidhnillah Mwenyezi Mungu atakuelewesha kitu gani mimi ninakusudia nikizungumze katika Ijumaa yetu hii. Bwana mkubwa ndio anasema ittaidh bighairika, wewe jifunze kwa mwenzio, wala yattakhidh ghairuka bik, wala yattaidh ghairuka bik, wala mwenzio asijifunze kwako wewe. Tunakwenda kwa mifano. Qur'ani imekuja kwa mifano. Inna Allaha la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Inna Allaha la yastahyi an yadhriba mathalan, mfano. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema walau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Tuko katika mifano. Mifano tunaipata katika jambo gani? Jambo letu hili hili, khutba yetu ya leo inayosema ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik, jifunze wewe kwa mwenzio, lakini usikubali mwenzio ajifunze kwako. Leo kuna mtu anaitwa teja mlaunga. Teja moja ya sifa yake, yani wale walaunga. Nikizungumza unga sikusudii ngano, hapana, madawa ya kulevya yale. Mtu akiwa anayatumia yale madawa ya kulevya, katika moja ya kumbadilisha kwake lazima awe ana sifa ya kuwa ni mchafu. Ni sifa mojawapo. Mwenye kula madawa ya kulevya lazima katika sifa yake atakuwa ni mchafu. Hii ni sifa mojawapo. Lakini lazima vile vile mwenye kula madawa ya kulevya lazima sura yake itakuwa ni ya kizee, hata akiwa ni kijana wa umri wa miaka 25 au 20. Unga ukishakuwa tayari umeingia katika damu yake, umeshakomaa katika damu yake, basi lazima atakuwa sura yake inaonekana ya mtu mzima, yani mzee aliyozeeka, sura lazima ikunjane. Mtu yoyote yule unakula madawa ya kulevya, sura inakosa nuru. Ukiacha sifa nyingine mbalimbali, kuwa yeye mwizi, kuwa yeye lazima asinzie muda wowote akishakupata vitu vyake, acha sifa hiyo, tuondoke na sifa mbili tu, ya kuwa yeye lazima awe mchafu, lakini lazima ya kuwa yeye sura yake itakuwa ya kiutu uzima, kwa maana ya kizee, kabla hajakuwa mzee. Hivi wewe utakuwa unapata somo gani kwa huyu ambaye mla dawa za kulevya? Maana yake utakuwa unajifunza nini kwake? Je, wewe utakuwa una hamu kwake na wewe eti uwe kama yeye? Baada ya kumuona yeye kuwa ni mchafu, baada ya kumuona yeye sura yake imekuwa kama ya kizee, je, na wewe utatamani uwe kama yeye? Maana yake kwa yule ambaye akili yake iliyokuwa salim, lazima atasema mimi sitamani eti mimi niwe mchafu. Hapana, sitamani. Ukiacha maumbile, mwenye Bwana Mtume Muhammadin anasema alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Utakuwa unajua kumbe mimi kwa kuwa ni Muislamu inatakikana niwe msafi, na yule tayari yeye ni mchafu.
Basi mimi hainifalii eti na mimi nitumie madawa ya kulevya niwe kama yule. Kwa mtu yoyote mwenye akili iliyosalimika hawezi akamwangalia teja na yeye akawa teja, hawezi. Ukiona hivyo atakuwa ni naqisul aqil, yani akili zake zimepungua, ndiyo na yeye ataiga kwa ule ujinga, ile taqlid al-a'm. Lakini ikiwa akili yako imesalimika, basi hautoweza wewe nawe ukawa ni teja. Kwa nini? Kutokana na sifa mbaya za teja. Sasa ikiwa wewe umemwangalia teja, ndiyo ile itaidh bighairika, wewe jifunze kwa mwenzio. Kabla ya kuwa wewe hujawateja, umemwangalia kwanza teja yuko vipi. Baada ya kuona teja hana sifa nzuri, basi na wewe ndio ukajifunza kwa teja. Lakini sasa usikubali wewe mwenzio ndio akajifunza kwako, kwa maana eti wewe ukaja kuwa teja, alafu baada ya hapo asiyekuwa teja anaona da, kumbe ukiwa teja unakuwa kama chizi, kumbe ukiwa teja hauthaminiki katika familia yako, kumbe ukiwa teja hauthaminiki kwa majirani zako, kumbe ukiwa teja hauthaminiki kwa mtu yoyote. Si hasara, kila mtu anakukimbia. Kwa nini? Kwa kuwa wewe ni teja. Sasa mada yetu, ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik, wewe jifunze kwa mwenzio wala usikubali mwenzio ajifunze kwako. Hii ndiyo mada yetu. Labda hapo huenda ukawa haujanielewa tena, na kuja moja kwa moja mimi na wewe tuje wazima wazima sasa kuangalia katika kipindi ambacho tulichokuwa nacho. Maana Bwana Mtume Muhammadin anatuambia, idha tafaala amran fatadabbara aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahu. Jambo lolote ukiwa unataka ulifanye, angalia mwisho wake. Sasa hivi unataka wewe ufanye biashara, iangalie hiyo biashara mwisho wake inakuwaje. Je, mwisho wake itakuwa wewe kila kati maaskari wanakufata kwako? Hiyo biashara unataka uifanye, je, baada ya kufa biashara hiyo itakuweka fungu gani kwa Allah? Sasa tupo katika kipindi cha uchaguzi, ni kipindi cha kampeni. Kila chama kinapiga kampeni kiupande wake. Vijana ambao damu zetu zinachemka, vijana ambao sisi ndio mashababi, sisi ndio wale wasimamizi wa vyama vyetu. Katika kipindi hichi inatakikana, kama ulikuwa mbali na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rudi sasa kumwangalia Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume ambaye amekuja kwetu kuwa ni rehma. Rudi kifikra, rudi mzima mzima kumwangalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kipindi hichi cha uchaguzi. Mungu kashatuletea rehma Bwana Mtume, kama alivyosema katika kitabu chake kitukufu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Bwana Mtume ameletwa kwetu kuwa ni rehma. Rehma hii ambayo tuliyokuwa nayo ni neema miongoni mwa neema alizotuletea Allah. Sasa neema hii, kijana wa Kiislamu, nazidi kukuambia kama kipindi ambacho inatakikana tuwe karibu haswa, japokuwa kila wakati inatakikana tuwe karibu na Mtume, lakini kipindi ambacho inatakikana zaidi na zaidi ndani ya kipindi hichi. Khutba yetu inatuelekeza ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik. Hapo usipasahau. Jifunze wewe kijana wa Kiislamu, jifunze kwa mwenzio, wala usikubali wewe mwenzio ajifunze kwako. Kipindi cha uchaguzi, kila mgombea akikaa anazungumza sera zake. Ukinichagua mimi nitakujengea barabara, ukinichagua mimi vijana wote mtapata kazi, ukinichagua mimi nitaleta hichi na hichi na kile. Lakini angalia huyo anayekwambia ni mtu wa aina gani, na anakwambia mahala gani, na kwa nini anakwambia. Hakuna chama chochote, hakuna chama chochote ndani ya Tanzania yetu ambacho kitasimama kwa ajili yako katika maslahi ya kidini. Hakuna chama chochote kile ambacho kitasimama juu yako katika masala mazima ya kidini. Nikisema kidini na kusudia dini. Tayari mimi na wewe tumewekewa sheria zetu ndani ya kitabu cha Allah. Tayari tumewekewa sheria zetu, sheria hizo zinazotakikana mimi na wewe tuzitekeleze. Watakapoingia, tambua kila mmoja kwanza akiingia ataanza kuangalia tumbo lake yeye. Hakuna hata mmoja mwenye imani ambaye ya kumwogopa Allah akasema yeye eti aanze kukuangalia wewe kama walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa kipindi hichi ndipo watu tunatumiwa vibaya sisi Waislamu. Leo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo kioo chetu anatuambia almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu mwenziwe. Lakini biasafi shadid, Muislamu huyu yeye ndiyo wa kwanza, yuko tayari yeye akampige Muislamu mwenziwe. Yeye yuko tayari asizungumze na Muislamu mwenziwe. Hawazungumzi kwa nini? Wanapigana kwa nini? Kwa kuwa yule yuko sijui ACT, kwa kuwa yule yuko nini, yuko Chadema, kwa kuwa yule yuko CCM tu. Alafu sisi tunapiganishwa kwa vyama, na sisi tunakubali kupigana kwa vyama. Tutambue ni jambo baya kabisa, na tutambue Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuchoma moto kwa kupitia vyama vyetu. Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu, tutaulizwa tunachokifanya. We huyu umegombana naye kwa ajili gani? Huyu alikuwa sio chama changu, niliambiwa na mkuu wangu huyu nikampige. Ni kitu kibaya. Na hivi sasa ndiyo katika muda mbaya ambao amani inaweza ikavunjika wakati wowote.
Nikuhusie kijana, usikubali kuivunja amani. Usikubali kwa gharama zozote utakazopewa, usikubali kuvunja kitu kinachoitwa amani. Amani imeletwa na Bwana Mtume Muhammad. Ebu rudi mimi na wewe twende moja kwa moja kumwangalia Bwana Mtume akiwa anayatoa maneno yaliyokuwa matakatifu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale Allah alipomteremshia maneno haya, Bwana Mtume akiyatoa akiyafikisha kwa maswahaba zake, maswahaba wakawafikishia na wengine, mpaka mimi leo, mimi na wewe tunaweza kuyakamata maneno haya. Rudi katika Suratu Nahl, Suratu Nahl aya ya 112. Madha yaqulu Allah? Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العلي العظيم. Allah anasema wadharaba Allahu mathalan, Mungu anapiga mfano. Mfano gani anaopiga Mungu? Anapigia qaryatan kanat aminatan mutmainnatan. Mungu anapigia mfano kijiji ambacho kilikuwa chenye amani, vile vile ambacho kimetulizana kabisa. Mungu anapigia mfano kijiji ambacho kilikuwa na amani, lakini vile vile kimetulizana. Mungu kaanza na amani, kijiji ambacho kilikuwa aminatan, kina amani, lakini vile vile mutmainna, kimetulizana. Yatiha rizquha, inakuja riziki yake katika hicho kijiji. Haiwezi kaja riziki kama hakuna amani. Leo tumetulia katika msikiti huu, tunasikiliza khutba kwa kuwa kuna amani. Leo wewe unakwenda kuvua kwa kuwa kuna amani. Leo wewe unakwenda kazini kwako kuuza nyanya markiti huko kwa kuwa kuna amani. Leo unaendesha gari lako kwa ajili ya abiria kwa kuwa kuna amani. Lau amani hii itatoweka, basi ndugu yangu nakwambia hakuna chochote kinachofanyika. Hautoweza kufanya chochote, hautoweza kupata maendeleo yoyote ikiwa hakuna kitu kinachoitwa amani. Amani ni jambo muhimu sana. Sasa lakini kwa nini tulisema ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik, wewe jifunze kwa mwenzio wala mwenzio asijifunze kwako? Tumekusudia ndugu yangu, ukijifanya kimbelembele katika masala ya kuvunja amani, tambua ndugu yangu, huenda ukavunjwa mguu. Maana afadhali kwenda kukutana nayo yale ambayo uliyatanguliza. Sasa kama Mungu amekujalia umevunjwa mguu yote miwili, miguu yote umevunjwa, ndugu yangu, hivi unavyodhania wewe nani atakujali katika hali uliyokuwa nayo? Tayari umevunjwa miguu yako, huna miguu miwili, uko nyumbani, hali ya kuwa una miguu miwili unahangaika, tunasema nanga inapaa. Sasa sikwambii ndugu yangu, miguu umevunjwa, hauna miguu.
Kijana ndio ulikuwa unategemewa katika familia yako, miguu ashakuvunja. Hivi unavyodhania uko ngazi ya juu, nani atakusaidia? Jifunze kwa mwenzio, usikubali mwenzio ajifunze kwako. Ikiwa ushavunjwa miguu, wenzako wanakaa pembeni wanakucheka, unaona yule ilikuwaje? Yule bwana si siku ya kampeni alianza kuwapiga mawe chama fulani, si ndio pale pale maaskari wakakuwepo, si ndio pale pale wakamvunja miguu yake. Kipindi hicho hata baskeli ya kutembelea unaitafuta, ile baskeli ya vilema hauna. Ndugu yangu kijana mwenzangu, tumwangalie Bwana Mtume Muhammad katika suala zima la utunzaji wa amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله ومن والاه، أما بعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Kiislamu, kama tulivyoelezea katika khutba yetu ya kwanza katika suala zima la itta'idh bighairika wala yatta'idh ghairuka bik, wewe jifunze kwa mwenzio wala usikubali mwenzio ajifunze kwako. Tukayaleta vile vile mwishoni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yale yanayosema daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan, riziki yake inakuja kutoka kila sehemu, riziki yake inakuja kwa hali ambayo iliyokuwa kwa wepesi kabisa, ragadan, kwa sahlan, kwa wepesi kabisa, min kulli makan, kutoka kila sehemu. Lakini fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru neema ya Allah, faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Mwenyezi Mungu akawavaisha wao vazi la njaa, walkhawfi, na akawavaisha wao Allah vazi la hofu, bima kanu yasnaun, kwa kile ambacho walichokuwa wamekichuma. Watukufu wa Kiislamu, Allah katika aya hii ameelezea vitu vingi. Ukiangalia kaielezea amani. Amani inataka ilindwe kwa nguvu zote. Leo tunafanya mambo yetu, tunasema hali ngumu, lakini ndugu zanguni, kuna amani. Amani itakapotoweka, wa kwanza kufa ni watoto wadogo. Mtoto huyo ima ni mwanao wewe, mtoto huyo ima ni mwanao mtoto wa kaka yako, ima mtoto wa dada yako, ima mtoto wa shangazi yako. Lakini vile vile wa pili kufa itakapokuwa vita vimeanza, wazazi wetu ima wake zetu watafatia katika suala zima la kufa. Lakini tutambue vile vile watatu wazee wetu ndio watatangulia katika suala zima la kufa. Lakini tutambue ndio tutakuwa tunajirudisha nyuma. Leo kama itakuwa imejengwa ofisi fulani, tambua vita vikianza ofisi hiyo itabomolewa. Leo tuangalie msikiti wetu mzuri huu, lakini itakapoanza vita huenda msikiti huu ndio ukasikia wa kwanza kuchomwa moto. Na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la amani, kwa hali yoyote tutunzeni amani. Usikubali kushawishiwa kuvunja amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao waliofuzu. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي نورين الزكي، وعلي الرفي الرضي، وأرض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه.